Vyakula.
Wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali za vyakula katika eneo la Kisutu jijini Dar es Salaam wamenufaika kibiashara na ujio wa waumini wa madhehebu ya Mabohora kusherekea mwaka mpya wa Kiislamu kwa waumini wa madhehebu hayo. Wafanyabiashara hao wamesema mauzo yao yameongezeka kutokana na wageni hao nyakati za jioni kununua bidhaa zao hasa matunda na mboga mboga.
Wetu sisi wafanya biashara toka walipokuja Mabohora kwa kiasi fulani imechangamka, kwa sababu hasa inapofikia muda wa jioni wanakuja kuuza, kununua bidhaa zetu. Pamoja bidhaa tunazouza nyingine hawatumii, wanatumia wengine labda baniani, lakini wao vile ambavyo wanavyotumia wanakuja wanatoa mchango wao mkubwa kwetu sisi.
Tangia waje hawa wageni kidogo, tunashukuru alhamdulillah, imechangamka kiasi fulani tofauti na pale kwanza. Yeah.
Mjasiriamali mwanamke Jane Kibunda amejiajiri katika biashara ya vyungu vya kuotesha maua jijini Dar es Salaam ambayo inamwezesha kupata fedha za kutosha za kujikimu yeye na familia yake. Kibunda amesema vyungu hivyo vinatengenezwa kwa kutumia saruji, mchanga na rangi, na ana uwezo wa kutengeneza vyungu 6 kwa siku ambavyo vinauzwa kwa kati ya shilingi 40,000 na 300,000 kulingana na ukubwa na aina ya chungu.
Hapo awali kwa kweli unaweza kupata wateja kama umewahi asubuhi, hukosi kupata wateja 10 kwa siku, wamepungua aidha 8, 6 utapata. Huwezi ukaondoka kama tunavyoondoka sasa. Unaondoka umekuja tangia asubuhi, unaondoka hujauza kitu chochote.